Au nyingine wanasema kwa Kiswahili kingine wanasema kwamba kama ni sehemu ya kufulia vyuma au wahunzi, wale wanaotengeneza vitu. Kwa hiyo sisi tunapokuwa tumebatizwa, maana yake tumeingia kiwandani. Yesu Kristo ni kiwanda. Kwa hiyo kiwandani, kiwanda ni jengo lile, na ndani ya jengo kuna mashini ambazo zinatengeneza vifaa mbalimbali. Kwa hiyo tunapoingia ndani ya Yesu Kristo tunakwenda kuandaliwa sawasawa. Haleluya,
Amen, amen.
Ndani ya Yesu Kristo ndipo tunapata kusafishwa, ndipo tunapata kuwa watu hai, ndipo tunasafishwa yale makosa na mawaa yote. Ndani ya Yesu Kristo ndipo tunazipata zile karama. Ndani ya Yesu ndipo mambo yote yanaishia. Ndiyo maana Biblia imetuambia kwamba ndani ya Yesu unakaa utimilifu wote, maana damu ya Yesu Kristo inatusafisha tukiwa ndani yake, lakini sio nje yake.
Amen.
Na hii itatokana na kwamba umeelewa vizuri maana ya ubatizo wa maji mengi.
Amen.
Lakini kama hujaelewa ubatizo wa maji mengi, hautaelewa siri hii. Sisi tunabadilishwa toka utukufu hadi utukufu tukiwa ndani ya Mungu, ya Yesu Kristo. Ndani ya Yesu Kristo mambo yote yanapatikana mle ndani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Mstari wa 10 unasema ya kwamba na ninyi mmetimilika katika yeye. Kwa hiyo tunapokuwa tumeingizwa ndani ya Yesu Kristo, tunakuwa watu kamili ambao tumetimilika. Maana yake Mungu alipoingia ndani ya Yesu Kristo alionekana kama Mungu Mwana, na ndiyo maana Mungu Mwana alizaliwa. Utashangaa kuona kwamba wenzetu wa kanisa la Katoliki ambalo kabisa wao wanamwabudu mama wa mwana, wana maana. Bwana Yesu atuhurumie sana.
Amen.
Wana maana ya kwamba wanajua uchungu, mwanamke au mama anajua uchungu wa mtoto. Kwa hiyo wanapomuomba mama wanahakikisha kwamba mama yeye ana uwezo wa kufika kwa mwana na kumwambia lolote ambalo mwana anaweza, ambalo wanalitaka na mwana anaweza kulifanya. Ndiyo maamuzi yao na ndiyo mapokeo yao. Lakini ukweli ni kwamba Injili iliyo kamili, sisi hatuwezi kumwabudu mwana kwa sababu huyu Mungu alifanyika mwana, alifanyika mwana. Kwa hiyo hatuwezi kumwabudu Mungu mwanamke, lazima tumwabudu Mungu ambaye ni Mungu aliye hai, ambaye ni Yesu Kristo.
Amen, amen.
Kwa sababu Yesu Kristo, japokuwa hilo jina tunalisikia, hatuelewi uzuri wa jina hilo na nguvu na uwezo na mamlaka ya jina hilo. Wale wenzetu wanahitaji msaada mkubwa, na msaada uko tayari kutolewa.
Amen.
Kwa hiyo ndani ya Kristo tunakuwa tumetimilika, tunakuwa watu ambao tumetimilika kabisa, ambao hatujapungukiwa kitu. Ule mstari wa 11 unasema, katika yeye mmetahiriwa kwa tohara isiyofanyika kwa mikono, kwa kuvua mwili wa nyama. Maana yake tunapokuwa tumebatizwa tumetahiriwa. Maana yake hii miili yetu ya dhambi tunaivua, kisha tunavaa. Hebu angalia, mtu anapokuwa amebatizwa anaingizwa mzima mzima ndani ya maji na kutolewa, huku akiwa amelowana mwili mzima. Kwa hiyo sisi tunapobatizwa ni sawa sana vile hauwezi kumzika mtu nusu. Tunapomzika mtu amekufa, tunamzika mzima mzima.
Kwa hiyo sasa tunapokuwa tumebatizwa, maana ambayo Mungu ameiweka, siyo maana ya wanadamu, makusudi ya Mungu. Kwa kuwa Nikodemo alitaka kujua kwamba mtu aweza kuingia ndani ya tumbo la mama yake akazaliwa tena, lakini Yesu akaona kwamba swali la Nikodemo ni la muhimu, lakini ni swali la kidunia. Yesu akamjibu katika swali, akamjibu jibu ambalo ni la kiroho, ya kwamba mtu anapokuwa amezamishwa ndani ya maji mzima mzima, maana yake amekufa. Anapokuwa ametolewa, anakuwa ni kiumbe kipya.
Amen.
Sasa angalia, baada ya kupokea ubatizo wako, ulisonga mbele au ulisimama au uliacha kabisa na safari? Mungu atuhurumie sana.
Huruma.
Kwa hiyo tumetahiriwa, maana yake tumevua hili miili yetu ya dhambi. Sasa hatutendi dhambi. Jambo la kusikitisha na la kushangaza, baada ya kubatizwa tulirudi kwenye dhambi tena. Tumekuwa tukitubu tukitubu mara kwa mara mara kwa mara, na dhambi inakuwa ni ile ile, hakuna kusonga mbele. Maana yake sasa tumefananishwa na mbwa ambaye anarudia matapishi yake, au na nguruwe ambaye ameoshwa, baadaye anakwenda kujivuruga tena kwenye matope. Lazima tuachane na mambo hayo tunapokuwa tumebatizwa na tumeelewa maana ya ubatizo halisi. Lazima tuendelee mbele. Maana yake ubatizo wetu lazima uzae matunda kama vile wanavyosema, uzae matunda, na matunda hayo yanatoka ndani, hayatoki nje. Matunda yanatoka ndani yanakuja nje. Lakini kama matunda yakitokea nje, Ukristo wa leo matunda yanatokea nje, lakini hayatokei ndani. Bwana Yesu atuhurumie sana.
Huruma.
Ule mstari wa 12 unasema hivi: mkazikwa pamoja naye katika ubatizo, na katika huo mkafufuliwa pamoja naye kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua katika wafu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tulizikwa na Yesu Kristo kwa ubatizo na baadaye tukafufuliwa kutoka ndani ya yale maji, tukaziamini nguvu za Mungu zilizomtoa Yesu Kristo katika kaburi, ya kwamba ndizo nguvu zile zile zinatenda kazi kunitoa mimi, kunivua ule mwili wa dhambi na kuhakikisha ya kwamba kabisa nimevaa mwili mpya ambao ni mwili ambao nimepewa na Mungu mwenyewe.
Amen.
Kwa hiyo Wakristo sasa hivi wamekosa mwelekeo kwa sababu hawajaelewa maana ya ubatizo, na kwa sababu hiyo wamefanyika kuwa biashara ya watu wengine. Wakristo wanahangaika huku na huku kwa sababu wamekosa maana nzuri ya ubatizo. Kwa hiyo kitu kinachotakiwa, ndugu yangu Mkristo unayenisikia asubuhi ya leo, ninakusihi kwa jina la Yesu Kristo, Wakristo acheni kuwa wajinga. Wakristo wamekuwa wajinga kiasi cha kutosha. Amkeni, kuna wajanja na wanasema kwamba wajinga ndio waliwao.
Amen, amen.
Sisi Wakristo tumekuwa wajinga na tumekuwa tukiliwa na watu wenye elimu zao. Tumekuwa, ndio maana utaona hata wenzetu wazungu wanatutawala hata katika nchi zetu kwa sababu tumekuwa wajinga. Ninapozungumza maana ya mjinga, kama wewe huelewi Kiswahili utafikiri kwamba nimetukana, lakini ninapozungumza kwamba wewe ni mjinga, kwa mtu anayeelewa Kiswahili anaelewa maana ya ujinga ni nini.
Amina.
Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, katika jina la Yesu Kristo, tuachane na mambo ya ujinga. Ujinga umetawala sana ndani ya makanisa. Ujinga umetawala ndani ya katika kila sehemu.
Jambo la kusikitisha, utashangaa kuona Wakristo wanasemekana kwamba ni watu wa roho, wanasemekana kwamba wanaziamini nguvu za Yesu Kristo, wanasemekana kwamba wanaamini ubatizo, wanaamini Roho Mtakatifu, lakini ngoja nikwambie, unapenda kuelewa?
Amen, Amen. Amena.
Unapenda kujua siri hii?
Amina.
Wakristo, amkeni tafadhali na wasihi. Roho yangu inauma kwa ajili ya Wakristo.
Amen.
Kwa maana Wakristo kabisa hawajui hata pale walipo. Kuna watu wengine ambao wamesubutu hata Wakristo kuwaingiza mapepo.
Amen.
Hao ni watumishi wa Mungu. Makanisa ya sasa yaliyo mengi yanaongozwa na nguvu za giza kama tulivyosema awali, na watumishi wengine wameruhusu uhuru ndani ya makanisa. Ngoja nikwambie vizuri, Mkristo aliyeokoka hana uhuru.
Amen.
Maana ukiwa na uhuru maana yake unajitawala mwenyewe, lakini watu ambao tumeokoka hatuna uhuru kwa sababu tunatawaliwa.
Amen.
Na yule anayetutawala anataka tufanye mapenzi yake. Tunapowaruhusu Wakristo wawe na uhuru ya kwamba tuko free, maana yake kila kitu tufanye tunavyotaka. Jambo la kusikitisha, Wakristo wa sasa na watumishi wa sasa ni kama wamekuwa vichaa. Maana yake ni nini? Utakuta zamani Wakristo ambao walikuwa ni Wakristo wa kweli, ambao hasa wameokolewa, ambao wamezionja nguvu za wabatizo, waliogopa Biblia, walijua kwamba Biblia ni neno la Mungu, walijua kwamba ni Mungu anazungumza. Lakini leo makanisa yote ya Kikristo sasa, yale yanayomwabudu Yesu Kristo, wanajiita kwamba wanamwabudu katika roho na kweli. Sikiliza nikwambie, Biblia kama imesema acha, acha.
Amen.
Ikisema usifanye, usifanye.
Amen.
Biblia ikisema kwamba ni kosa, ni kosa. Hata ufanye nini, kosa liko pale pale. Sasa jambo la kusikitisha, Wakristo wengi kupitia kwa watumishi wao, utakuta wakina mama wanatembea uchi, wanaingia kanisani, eti hayo ni makanisa ya kiroho. Wanasubutu kuvaa nguo fupi, wanaacha matako wazi, wanaingia ndani ya madhabahu, hata kwenye madhabahu wanaimba hata nyimbo za sifa, eti wameokoka. Wengine wanajaribu hata kuzungumza kwa lugha ambazo ni feki kwa ajili ya kuwafanya watu wawe vipofu ya kwamba wameokoka. Lakini nataka nikwambie wewe mchungaji, wewe kiongozi, nawe mwimbaji unayeimba nyimbo za namna gani, kwa leo ninakwambia hukumu iko juu yako. Hakuna mbingu ambayo niliwahi kuiona, ambayo niliwahi kuisikia, itaingia watu wanaotembea uchi.
Amen.
Hizo nguo fupi ambazo zinaonyesha matako, maana yake wewe ni shetani ibilisi, umesimama madhabahuni unajaribu kuwaroga watu kwa kujifanya wewe ni malaika. Yesu akasema shetani ajifanye malaika wa nuru. Umejifanya malaika wa nuru, lakini wewe ni malaika wa giza. Maana yake unawafanya watu waanze kujisikia vibaya, hata wengine wanakuwa na tamaa baada ya kubarikiwa, wanakuwa wanajaribiwa kwa sababu umevaa uchi. Wengine wanasubutu hata kuvaa nguo zao za kubana, wanaonyesha matako yao ya kwamba wamenenepa vizuri. Hiyo yote wanafanya biashara, wanajaribu kuonyesha mili yao jinsi ilivyoumbwa. Hata hayo ni makanisa ya Kikristo, tena makanisa ambayo yanaitwa na ya kiroho, wanasubutu kuvaa masuruali ndani ya kanisa, kitu ambacho ni laana kubwa. Na watu wote wanaofanya hivyo, ndugu zangu wa Kristo waliosalia, hao wote wamelaaniwa. Utashangaa kuona wanawake tena Wanasuka nywele zao, wanajiremba kwa kusuka nywele zao, wanajipodoa miili yao. Walikuwa ni weusi, wamekuwa ni wanatafuta kuwa wazungu. Huku si tuliko, wazungu wanatafuta kuwa weusi. Unaona hiyo? Wanajichubua ngozi zao, wanataka kuwa wazungu, eti waonekane ni wazuri. Wale msiwaangalieni vizuri, waangalieni kwa macho ya kiroho. Wale wamejaa mapepo wachafu ndio wanaowasukuma ili kwamba wafanye mambo yale, kwa sababu yale madawa ya kujichubua yanatoka katika ulimwengu wa giza.
Amen.
Na wajinga wengi wameingia wanamefanya hivyo, lakini waangalie wazungu ambao wameanzisha biashara hizo hawafanyi hivyo, lakini wajinga ambao ni Waafrika wenzangu utakuta wanatavua kuwa wazungu, wapumbavu wasioelewa maana ya wokovu. Ninyi mnamkosoa Mungu, mnamwambia Mungu kwamba we Mungu ulisahau, we Mungu ulifanya, kwa nini ulifanya mweusi? We Mungu kwa unajaribu kumkosoa kama mimi ningekuwa mzungu ningekuwa zaidi. Maana yake unamkosoa Mungu. Utakuta wengine wanatoboa masikio yao, wanaweka heleni kwenye masikio, dhahabu, eti wanajiremba waonekane ni wazuri. Nguvu za giza zinawatawala, mashetani na mapepo yanawasumbua. Ninawakemea kwa jina la Yesu Kristo. Hao wote wanaofanya hivyo, siku moja pale madhabahuni wataanguka chini kwa jina la Yesu Kristo. Maana Mungu amechoka na watu wanaosumbua watu wake, maana ni wakati wa Kristo kuamka. Wakina baba nao wamekuwa ni wapumbavu, maana sio wajinga tu, wamekuwa ni wapumbavu. Maana wanawake wamefanya mambo yao, na sisi wakina baba tunaangalia tu huku tunasema kwamba hao ni sawa tu, mwanamke kujiremba ni sawa, ni haki yake. Huo ni upumbavu. We baba, nikwambie, uelewe hata unachokifanya. Maana yake umeingiza ibilisi ndani ya nyumba yako, na matokeo yake yule mama anajipamba, anayejiremba, kuna watu wengine wanamwangalia kule nje na hujui anajiremba kwa namna gani, haujui pesa anazotumia zinatoka wapi. Unapokwenda kuangalia kufanya biashara, yeye anafanya biashara zingine ambazo ni za pembeni, ndio anapata zile pesa, anakuwa anajipodoa, anajiremba, unafikiri kwamba ni wewe unafanya vile. Wengine wamekuwa ni wapumbavu, wajinga, wametoka vijijini, walikuwa ni wameokoka, lakini wameenda mijini. Walipofika pale mijini wameshawishiwa na miji, wamebadilika. Walikuwa ni Wakristo wazuri, walikuwa ni watu wa kuomba, wa kusali na kufunga. Sasa wameacha kila kitu, wametoboa masikio, wamesuka nywele, wamevaa suruali, wamevaa nguo fupi. Wanajaribu kwa namna moja au nyingine kujiremba waonekane wazuri wanaporudi kule vijijini, ili kwamba waonekane kwamba ni watu maarufu sana. Hebu ndugu yangu nikwambie, hao ni mashetani. Kwa jina la Yesu Kristo ninawakemea, na kemea hilo shetani ambalo linawatesa na kuwasumbua, ninaliamuru kwa jina la Yesu Kristo. Na watumishi wengine hata wake zao wameharibika, na ndio wanakuwa ni waanzilishi.
Amen.
Watumishi wake zao wamekuwa ni waanzilishi, ndio waanzilishi wa mambo hayo mabaya. Watumishi wa Mungu nao wamefunga kinywa, hawasemi kitu. Bwana Yesu atuhurumie sana.
Huruma.
Haleluya.
Amena.
Wamekuwa hawasemi kitu. Watumishi wa Mungu kazi yao ni hebu sikiza nikwambie. Kuna jamaa mmoja, huyo alikuwa ni mkulima, alikwenda katika shamba. Alipokwenda katika shamba, alikuwa na mbuzi wake. Sasa baada ya kufika kule, yeye alikuwa na uchungu kabisa wa kulima ili kwamba aende na wakati. Na yule mbuzi alikuwa na uchungu wa majani kwa sababu alitakiwa kula. Kwa hiyo alimfunga mbuzi wake pembeni, na yeye huku akainama akawa analima, jana kasahau hata yule mbuzi wake. Na mbuzi alikuwa kila majani anafurahi sana. Lakini kuna kosa moja ambalo baba alisahau. Alisahau kumletea yule mbuzi maji. Sasa yule mbuzi ameshiba majani, anasimama na angalia nitapata wapi maji. Ikatokea kuna jamaa mmoja mwingine ambaye alikuwa na uchungu wa nyama. Siku nyingi alikuwa hapati nyama. Sasa nafikiria sasa imefika sikukuu. Hii sikukuu nitaifanya namna gani? Mbona sina kitoweo? Akasema nitajaribu kufanya kila ujanja. Alipokuwa akiangaza angaza macho, akamuona mbuzi amesimama pembeni mbali huku anakula majani.
Kwa hiyo yeye akalala chini, akaanza kutambaa pole pole, akaanza kutambaa kama vile wanajeshi wanavyofanya. Akasogelea yule mbuzi huku akiwa na kisu, na yule baba yeye kazi yake ni kulima tu, hana swala la mbuzi tena. Anajua mbuzi anapambana biashara yake na yeye anapambana biashara yake. Sasa alipofika pale yule bwana, huku alikuwa na bakuli la maji, na yule mbuzi alipoona lile bakuli la maji aliona kwa kweli nimepata. Kwa hiyo sasa akamsogezea lile bakuli la maji, na mbuzi kwa kuwa alikuwa na kiu akasogea ile bakuli kwamba aweze kunywa maji. Sasa mbuzi alipoinama kunywa maji, yule bwana alimrukia yule mbuzi shingoni, akamkaba na kukata kichwa. Baada ya kumkata kichwa akaweka pembeni. Baada akachukua mti mwingi, mti mmoja akatungika lile bichwa. Na unajua mbuzi anapokuwa amekata kichwa macho yanabakia kama wazi. Kwa hiyo akamtungika yule mbuzi huku akiangalia kwa yule mwenye shamba, kwa yule ambaye alikuwa analima. Basi akachukua yule mbuzi wa mwili akapeleka. Sasa yule bwana amelima, baada ya kusikia kwamba amechoka, sasa anasema ngoja niende nyumbani. Anaanza kukusanya vitu huku anajisogeza kwamba aende akachukue yule mbuzi wake. Alikuja kustuka, anakuta hakuna mbuzi, badala ya mbuzi kuna kichwa. Akaanza kushangaa, imekuwa namna gani mbuzi wangu? Mbuzi amekatwa kichwa, amepelekwa. Wakristo wa leo wanaonekana vichwa makanisani, lakini miili yao yote ilishapelekwa na shetani. Watumishi wa Mungu wanaona kwamba kuna Wakristo, makanisa yamejaa watu, lakini ni vichwa tu. Hata Wakristo wengi wanawaona watumishi wa Mungu wamekaa kule madhabahuni wakijua kwamba wale ni Wakristo, ni watumishi wa Mungu, lakini ni vichwa tu. Shetani alikwisha watawala, alikwisha wapeleka. Hili ni jambo la kusikitisha sana. Kwa hiyo Wakristo, amkeni, iweni macho. Nyakati hizi ni nyakati za kuomba, ni nyakati ambazo kila mmoja anatakiwa kuelewa ya kwamba nifanye nini. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa Wakristo, napenda niwasihi kwa jina la Yesu Kristo, amkeni.
Amen, amen.
Anzeni sala za kuomba, anzeni ibada, anzeni maombi. Na kama hujui unaweza kuanza maombi namna gani, hebu piga kwa zile namba ambazo nimekuambia, nitakusaidia kwa jina la Yesu Kristo, ili uweze kupata chanzo kizuri cha kuanza maombi yako. Kwa sababu ndugu zangu wapendwa, lazima ukweli uwe wazi. Makanisa ya siku hizi hayaonyeshi dalili ya kuwapeleka watu mbinguni, badala yake yanaonyesha kabisa wazi yanawapeleka watu jehanamu. Wanapeleka watu jehanamu kwa sababu watu wameshatobolewa macho na hawajui wanachokifanya. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, ninawasihi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amkeni.
Amen.
Ombeni, anzeni sala za kuomba, anzeni kufunga. Kama na biashara yako, tafadhali biashara isikutawale. Japokuwa tunaishi duniani, tusikubali dunia iishi ndani yetu. Lazima tuikatae hii dunia na tuwe watu huru na hodari, na tuingie katika vita kuhakikisha ya kwamba tumefika salama mahali ambapo tuliandaliwa. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kristo, nina uchungu mkubwa kwa ajili ya Wakristo wenzangu, na ninayo hasira kubwa kwa ajili ya watumishi ambao ni wajinga sana. Wanasahau ya kwamba siku moja watasimama mbele za Bwana, Bwana wa mabwana, na watatoa kila hesabu. Na wanasahau ya kwamba wanapofariki kwamba imekwisha, wakienda kule kuzimuni kwamba imekwisha. Nataka nikwambie, hapa duniani mtu anapokufa amehama kutoka katika nchi anakwenda nchi nyingine. Hapa duniani ulikuwa unachoka, na kule unakuelekea unakwenda kuteswa au unakwenda kupumzika. Kwa hiyo tunakwenda kuomba, ndugu zangu wapendwa. Bwana Yesu atuhurumie sana.
Amen.
Napenda niombe na wewe ndugu yangu ambaye kwa mara ya kwanza umesikia neno hili na unataka kukata shauri ya kwamba sasa nataka niungame Nataka nijiandae, nataka niwe Mkristo, nataka nibatizwe. Na kusihi uombe na mimi sala hii, useme hivi: Bwana Mungu, naja kwako, mimi si kitu, naziungama dhambi zangu zote, nimeyatambua makosa yangu yote, sasa nimetubu na kuomba unisamehe Yesu Kristo. Naomba damu yako inisafishe dhambi zangu, naomba unikubali, naomba usinisahau, naomba unikumbuke. Ukishaomba ombi hili, tafadhali sema amen. Na kisha kama wewe ni Mkristo mpya, haujaokoka, unataka kuokoka, hebu tupigie namba ya simu, utapata msaada mahali popote ulipo katika dunia hii, mahali popote tupo tu. Ukiwa unahitaji msaada, utapata msaada wa haraka sana. Unataka kubatizwa, utabatizwa, na usiogope. Usifikiri kwamba kwa kuwa tuko mbali tu, utabatizwa tu. Ukitaka kuingia katika mambo ya kujifunza Biblia, utapata msaada huo. Kwa hiyo tunakwenda tena kuomba kwa ajili ya ndugu zetu ambao ni wagonjwa kwa namna moja au nyingine. Hawa ni wagonjwa, na wengine wako hospitalini, na wengine wako majumbani, au kabisa hawajitambui, na wengine wanaona kabisa kwamba wanakaribia mauti. Inawezekana waganga walishaambia kwamba wewe hautapona, utakufa. Lakini wewe mgonjwa ambaye umelala, napenda nikwambie hivi: chukua imani uliyokuwa nayo, haijalishi ni ndogo kiasi gani. Na mimi nachukua imani ndogo niliyokuwa nayo, tunaziunganisha pamoja, maana Yesu aje kuwa watatu. Maana alisema wawili watakapokuwa, yeye atakuja awe mtu watatu. Kwa hiyo imani zetu sisi wote wawili tuziunganishe iwe moja, na kisha tumwachie Yesu aje kuwa watatu. Nitakwenda kuomba kwa wewe ambaye ni mgonjwa, haijalishi unaugua ugonjwa gani. Inawezekana ugonjwa huo ndio gari lako itakalokupeleka mbinguni. Inawezekana ugonjwa huo shetani amekutupia tu kwa bahati mbaya, amekuonea. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine tunaweza tukaomba, tukafanya kazi yetu ya kuomba, kisha Yesu naye akafanya kazi yake ya kuponya au ya kuendelea kukusafisha hadi pale atakapokupokea. Kwa hiyo nakwenda kuomba kwa wewe mgonjwa ambaye umeunganisha imani, tumeunganisha imani pamoja. Uombe sala hii. Mungu Baba,
Mungu Baba, nakuja mbele zako,
nakuja mbele zako. Ninaelewa ya kwamba mimi si kitu.
naelewa kwamba mimi si
Najua ya kwamba mimi sistahili.
najua ya kwamba mimi sistahili,
Najua ya kwamba hukumu niliyohukumiwa ilikuwa inatosha.
najua ya kwamba hukumu ni
Na sasa nimekuja mbele zako.
na sasa nakuja mbele zako.
Mimi ni mgonjwa.
Mimi ni mgonjwa, ninaumwa, ninasumbuliwa na mwili huu,
Ninaumwa. Ninasumbuliwa na mwili huu. Mwili huu unanitesa.
mwili huu unanitesa.
Yesu wangu, nakusihi, ninakuomba, ninakuita,
Yesu wangu, nakusihi, ninakuomba, ninakuita,
nisaidie, uniponye, nisaidie, uniinue mahali hapa, nisaidie niweze kukushuhudia.
nisaidie, uniponye, nisaidie, uniinue mahali hapa, nisaidie niweze kushuhudia.
Nina